Na moja kwa moja tuanze na swala la bodi ya mikopo ya wanafunzi wa elimu ya juu ambapo jana ilitangazwa ushirikiano na taasisi za kimkakati, lengo likiwa ni kuwapata wadaiwa sugu ambao mpaka sasa bodi inawadai zaidi ya shilingi, sikia hii, bilioni 600 kwa watu wanafika ambao muda wao wa kurejesha tayari umekwisha wadia.
Tumezungumza na vijana na wananchi kupata maoni yao. Kwa nini kumekuwa na ucheleweshwaji wa kurejeshwa mikopo hiyo?
Hii njia ambayo pengine wameamua kuitumia ya kushirikisha hizi taasisi mbili kwa ajili ya kufanya mchakato wa kurejesha, mimi naamini inawezekana ikawa nzuri, lakini kwa upande mwingine inawezekana isiwe sahihi, kwa sababu tunapokuwa tunatumia nguvu kubwa au tunatumia vitisho kuhakikisha kwamba tutawafuata mpaka huko walipo kwa kutumia vitambulisho vya NIDA, sijui kwenda RITA, sijui kufanya nini. Mimi naona wangejaribu kuangalia mfumo tu mzuri.
Ajira hakuna. Mtu anamaliza chuo, una degree yako vizuri kabisa, umepewa mkopo, umemaliza vizuri, umesoma. Baada ya miaka 2 bado hujapata kazi. Haya, hizo ni unarudishaje? Hiyo ni sababu ya kwanza. Sababu ya pili, offers zinatolewa zinakuwa chache, kazi zinatoka lakini ni chache. Kwa wanaishia kupata watu wachache, wengine wanabaki.
Ajira zenyewe zinakuwa na shida sana kwenye upatikanaji wake. Kwa hiyo namna ya kufanya marejesho kwenye bodi ya mikopo kidogo inakuwa ni changamoto.
Ili upate nguvu ya kurejesha mkopo lazima uwe na uhakika wa familia kwanza inakula au wewe mwenyewe kwanza unaishi. Sababu sije wakati unaanza kulipa mkopo huku familia inakufa njaa. Kwa changamoto ya kwanza ni swala la ajira, kwa sababu mwanafunzi anapopata selection ya mkopo, ile allocation ya mkopo, alafu akaamua kwamba anatakiwa kulipa kupata mkopo kutoka kwa loan board, maana yake expectation zake, nikishamaliza chuo kikuu nitapata mkopo, nikishapata mkopo nitapata kazi, nikishapata kazi nitafanya installment ya hiyo deni. Lakini sasa hivi mwanafunzi anamaliza chuo kikuu anakaa miaka 10 mtaani hajapata ajira, kila anakopeleka barua haijibiwi, ama otherwise hapati nafasi nyingi za ajira, nataka experience. Kwa end of the day, most of them wanaanza kuishi kwa kuungaunga.
Vijana wengi ambao wamemaliza vyuo vikuu hawana kazi ya kufanya. Sasa leo hii ukimwambia mtu arudishe mikopo, labda alikopeshwa kweli na serikali, yes, anapenda kurudisha, lakini ukweli ni kwamba hawana uwezo wa kurudisha kwa sababu hawana kazi ya kufanya. Vijana wengi tunaona ambao wamemaliza vyuo vikuu wako majumbani mwao, wanalelewa, wako kwa baba zao, wako kwa mama zao, wako kwa shemeji zao, hawana kazi ya kufanya. Kwa hiyo mwisho wa siku kweli, kama tunataka watu warudishe mikopo, serikali wapo kipaumbele. Wale vijana wengi ambao wamekopeshwa, basi wanapomaliza serikali wape kipaumbele cha ajira. Aidha tuseme tunaweza kuamua, serikali inaweza ikaamua labda bodi ya mikopo ije na mpango kabambe kwamba hiyo inawatafutia kazi. Umepewa mkopo, umesomeshwa, lakini pia bodi ya mikopo imtafutie kazi. Lengo ni kwamba kuwa na urahisi wa kurudisha. Leo unapomwambia mtu arudishe na huko hata yeye mwenyewe pesa ya kula ni shida. Kwa hiyo mwisho wa siku hizo pesa zitapotea.
12 dakika 20 tumesikia maoni haya ya watu mbalimbali ndani ya studio. Tunaye meneja urejeshwaji wa mikopo kutoka bodi ya mikopo ya elimu ya juu Bwana Eric Bulaya hapa studio. Karibu sana, naomba usogelee microphone yako. Bwana Eric, kweli bilioni 600 ndo mnashtuka? Kweli?
Kampeni nyingi, mara fichua, huku ushirikiano.
Bilioni 600 wewe unaweza ukaziona ni kidogo, lakini kwa watu
Ndio nasema ni nyingi. Kwa nini mnashtuka sasa hivi?
tulistuka
Mmeshtuka mpaka inafika 600.
Bilioni 600.
tangu zamani. Sio kwamba watu walikuwa walipi, walikuwa wanalipa, ila hizo ndo zimekaa muda mrefu.
Hizo 600.
600 Kikeke mpaka sasa tumeshakusanya trilioni 1.5 katika mikopo iliyoiva ambayo ni trilioni 2.1.
Aha.
Sasa hizi tumeona watu wengi wanajaribu kukwepa kwepa, na changamoto kubwa inajitokeza wanapoomba wanaweka anwani zao, wanapomaliza vyuo kila mtu anapotea.
Anapotea.
Sasa tumeona inawezekana au kwenye 600 au kwa kupitia hizi kampeni tunazoenda nazo Tutawapata walipo.
Kuwapata ni kitu kimoja. Hapa kuna wawili unawadai hapa.
Mimi nimeanza kulipa. Lakini mimi sio mdaiwa sugu. Nimependa hiyo Salim. Mnasema wadaiwa sugu. Tafsiri ya wadaiwa sugu ni ipi? Kwamba ni wale labda ambao hawajarejesha kwa kipindi cha muda gani?
Okay. Tafsiri ya wadaiwa sugu kwa mujibu wa sheria ya bodi ya mikopo ni yule mtu ambaye kwanza ile miaka 10 aliyopewa kwa mujibu wa sheria hajaweza kurejesha.
Aha.
Lakini pia kwenye hilo hilo kundi kuna wadaiwa wengine ambao ile miaka 2 wanatumia, wanasema grace period imepita, hajaanza kurejesha. Baada ya grace period huwa kuna zile installment. Tunahesabu baada ya miaka 2 kupita, tulitegemea mwaka wa 3 installment ya kwanza iwe imeanza kulipwa. Inapita haijalipwa. Inakwenda ya pili, ya tatu. Kwa hiyo wadaiwa sugu ni wale ambao wapo kati ya miaka 2 na miaka 10. Hao ndo tunasema wengi ni wadaiwa sugu.
Lakini bwana Eric, je, umesikia hawana kazi, wanatoa wapi hizo hela?
Hawana kazi.
Wanatoa wapi?
Mimi naomba tu hilo nilisemee kidogo Bwana Kikeke. Ni kweli hawana kazi, hawana ajira. Mara nyingi wengi huwa wanawaambia kwamba kazi tulivyofundishwa ni kitu chochote kinachokupatia kipato. Watanzania vijana wengi wana vipato. Mimi nimefanya study katika, unajua hii upande wa urejeshwaji unakutana watu wengi. Kuna vijana wengi wamejiajiri online, wanafanya free delivery, wengine wana bodaboda. Sasa yeye wengi wanatafsiri kazi ni kuajiriwa ofisini, kulipwa akiwa ofisini. Lakini wakitambua kwamba hata kazi ukipata kipato kidogo ni kazi, inakuwa ni rahisi.
Lakini hizi kazi ni zile ambazo hazijarasimishwa, sio kazi rasmi. Kwa hiyo ndio maana inakuwa tafsiri yake inakuwa ngumu sana hapo.
Sio rasmi.
Lakini pia Salim, pesa ambayo anapata kwenye hiyo kazi ya bodaboda ama delivery huenda ni pesa ya kula tu. Unakuta kwa siku bodaboda anatakiwa apeleke kwa mwenye bodaboda aliyempa, anabakiwa labda na shilingi 5,000 ama 10,000 na ana familia, hapo hapo arejeshe mkopo, hajalipa kodi na vitu vingine.
Hajalipa kodi.
Uzuri wa hii serikali imerahisisha. Imetoa control number ambayo kwa sasa hivi mtu yoyote anaweza akalipa kiasi chochote. Mimi niwape mfano mdogo.
Aha.
Nilipohamishiwa bodi ya mikopo nafikiri mwaka juzi, katika kuzunguka haya, nilikutana na binti mdogo yuko Dodoma. Hasa alivyoniona nilikuwa nimevaa t-shirt. Ah, kumbe wewe ni wa bodi ya mikopo. Anauza matunda ya kawaida haya kwenye maofisi. Alichoniambia akasema, kaka, hivi naweza mimi nikaanza kurejesha kweli? Maana huko sheria inasema kiwango cha chini kwa mwezi ni shilingi 100,000 kurejesha. Nikasema hapana, huna control number. Unaweza ukarejesha kiasi chochote, hata shilingi 5,000, hata shilingi 10,000, lakini hiyo inaonyesha kwamba ulikuwa na nia. Yule dada akasema basi naomba unipe statement yangu. Nikampa. Unajua alichokuwa anakifanya kila siku ya Ijumaa ikifika anapeleka shilingi 2,000 kwenye matunda. Lakini kama ilikuwa ni milioni 10 kwenye 2,000 ukiweka sio milioni 10 tena. Sasa nafikiri kuna haja pia wa Tanzania au vijana wenzangu ambao wanaona kweli ni kuwapa labda elimu, kuambia kwamba sio lazima wewe ukipata hata 5,000. Yaani ile tu ile kuonyesha kwamba kuna nia ya dhati ya kurejesha. Hilo mimi nafikiri hilo. Ni kweli kazi hazijarazimishwa. Kwa mfano yule dada anauza matunda, ni kazi haijalazimishwa, lakini analipa 2,000.
Haijarasimishwa, ndio hicho tunasema.
Kwa hiyo naweza nikasema Kikeke kwamba wakati mwingine kulipa madeni inawezekana ni nature. Mwingine anaweza hataki, lakini mwingine kama yule dada mpaka leo anajitafakari kwamba kitu gani kilimsukuma kulipa 2,000.
Hapendi.
Alichoniambia kwamba anakumbuka background ya familia yake na anasema isingekuwa serikali kumpa mkopo asingesoma. Inawezekana kuna wengine wa design hiyo wana changamoto. Kwa hiyo hata akitoa 2,000 kuna somewhere itaongezeka, itamsaidia mtu mwingine.
Kabisa.
Lakini Eric, huenda hii elimu haijawafikia watu vijana wengi kwamba anaweza kurejesha hata hiyo 2,000, 5,000. Watu wengi wanafahamu kwamba labda mpaka niwe kwenye ajira ndo nianze kulipa hapo. Mimi mwenyewe ndo nasikia hapa sasa hivi.
Okay. Hicho unachokisema nafikiri ofisini kitengo cha mawasiliano kinajitahidi sana kutoa media awareness. Niseme tu labda tu kwamba kwa sasa hivi ndio tumeamua kwamba sasa hili labda pengine tujaribu kuifanyia kama wanavyofanya. Maana kuna
Baada ya deni baada ya daiwa sugu kufikisha bilioni 600.
Bilioni 100.
baada ya kuona hizi wao watu bilioni 600 na siamini kama wote bilioni 600 kweli hawana kipato Bwana Kikeke. Kwa sababu humo kuna wengine ni Watanzania wako nje ya nchi, wametoka wanadaiwa.
Sasa ndio nasema mkishapata taarifa zao mtawafanya nini?
Kuna wengine.
Manake utakutana na mtu na nida yake ndio umemuona yuko nyumbani wanaita kula kulala.
Okay. Sasa tukishampata na nida yake, of course tutamtafuta, tutaongea naye, tutamweleza umuhimu wa kurejesha. Kama unasema ni kula kulala, na nafikiri hata viongozi wanasema akipata kipato arejeshe. Tutakachojaribu kuambia ni kuwasisitiza pala na kumwaminisha kwamba kipato sio lazima zile pesa nyingi tu. Kuna wakati mwingine nafikiri anaweza akapata laki, naamini ndio ni ya kula, lakini anaweza akaamua kutenga kwenye laki akasema ngoja na mimi nikaseme kwamba na mimi niko hai jamani, nakumbuka kwamba nilikopeshwa. Anaweka hata 5,000, hata akipotea hata mwezi mmoja au miwili mitatu, akarudi tena na 5,000, lakini unaona kwamba yuko hai, kuliko hivi ambavyo mtu anamaliza anakaa hata miaka 10 mazima kabisa agusi chochote, amepotea.
Amepotea.
Na sio kwamba wamepotea, wapo.
Aha.
Mimi na marafiki zangu wako Kariakoo pale, wana maduka makubwa.
Ah.
Ukiwafuata kuambia warejeshe, anakuambia wazi kwamba unajua sheria ya bodi ya mikopo inasema mtu akifa hajarejesha serikali inafuta. Sasa tutarejesha tu, ikitokea tukafa hatujarejesha basi itakuwa, lakini sisi tutarejesha.
Tatusamehe.
Lakini wana maduka makubwa ya biashara, wanaenda mpaka Dubai
Kwa hiyo mkisha najua mnataka mzungumze nao, kuna njia yoyote ya kuimarisha ukusanyaji wa hizi, urejeshaji wa hizi fedha kwa kutumia labda vyombo vyetu vya dola?
kuimarisha urejeshaji wa fedha kwa kutumia vyombo vya dola.
Kwa maana kutumia nguvu kidogo.
Sasa nguvu, kuna kitu umeongea. Hii mikopo nafikiri unaweza, sheria inaturuhusu, ina sehemu inaruhusu kabisa kutumia mahakama, yani hiyo. Lakini wakati mwingine kuna kitu hapa umeongea, wale ambao wanapata kazi, mwajiri analazimika kwa mujibu wa sheria kukata. Kwa hiyo wengi wao unaokutana nao ni hao ambao nilikuwa tunajaribu kuongea kwamba sasa hata kuna wakati mwingine utasema umkamate, na sheria zingine zinasema ukimkamata ukimweka ndani inabidi wewe umpelekee chakula asubuhi, jioni. Kuna wakati mwingine tunasema cost benefit analysis inakuja sasa kwamba sasa nitamkamata. Kwa hiyo kinachotakiwa zaidi nafikiri ni njia mbadala tu kama hizi za kueleweshana, mtu akielewa. Na njia zingine tunazofanya sasa hivi tunajaribu kuunganisha mifumo. Kwa sasa hivi tumekwenda mbele zaidi, tunaongea na vyama vya wataaluma, professional bodies, tunafanya nao integrations. Kwa hiyo kama wewe ni mhasibu ukiwa NBAA tunajua wewe ni member kule. Hata kama unafanya biashara yako tutakupata kule.
Meneja urejeshaji wa mikopo kutoka Bodi ya Mikopo ya Elimu ya Juu Bwana Eric Bulaya, ulikuwa unazungumzia kuhusiana na kutuletea polisi kuja kutukamata.
Kwa kweli tunachotumia zaidi tunatumia okay.
Naomba usogelee mic kidogo ili tukusikie.
Tunatumia zaidi kuongea na mteja, kumwelewa kwa mtu ambaye ana ajira. Kwa kweli kumpelekea polisi kumkamata itakuwa ni wakati mwingine unaona kama unamuonea. Utampeleka tu polisi, baada atakwambia kwamba sina hela ya kulipa. Kwa hiyo the only way tunachokifanya ni kuongea nao. Na sasa hivi nikwambie Kikeke, kuanzia mwaka jana tumeanzisha dawati la tunaliita informal help desk. Ili dawati linawapigia simu wadhamini. Sio umepotea, namba ulizoweka chuo ushabadilisha, anwani uliyosema upatikane. Mdhamini wengi unakuta mdhamini ni mzazi aliyeweka namba yake. Kwa hiyo tunapitia kwa wadhamini, tunampigia simu, anatusaidia, anaomba Bulaya yuko sehemu fulani anafanya kazi, tunaomba namba yake. Tukipata namba tukiwapigia tukaongea nao, unakumbuka ile mkataba uliosaini ulikuambia utarejesha? Anasema basi, na wanarejesha. Na mwaka jana tu kwa kuanzia Septemba mpaka Juni kupitia kwenye simu tu tumepigia zaidi ya watu 3,000 na ameweza kurejesha karibu shilingi bilioni 1.2.
Bilioni 1.
Bilioni 1.2. Kwa hiyo tunachokifanya tumeweka tu watu wa custom care wanaongea nao, bwana Kikeke, ulikopa mwaka fulani, umesoma kozi fulani, hili deni mbona hujaanza kulipa muda mrefu, shida ni nini? Akikueleza unasema unaweza ukawa unapunguza hata kidogo kidogo. Mwingine anakuambia ngoja nijaribu kidogo, anajaribu, anatumia. Na wengine walikuwa bado wana mawazo kwamba ni mpaka aje bodi ya mikopo iliyokuwa pale. Mmoja nakumbuka ni mfanyabiashara yuko Iringa, tulimpigia akasema mimi nataka mnilete kwanza ofisini, haya mambo ya kipiti. Tukasema hapana, tulishabadilika, serikali iliagiza mifumo, tuna mifumo huko huko ulipo, unaona deni lako na unaanza kulipa na control number. Akasema yes, nipe control number, akatest Akalipa 5,000. Ujue baada ya siku mbili alikuwa anadaiwa 15,000. Baada ya siku mbili akamaliza deni lake.
Alikuwa anadaiwa 15,000.
No, milioni 15,
Milioni 15.
Aha.
sorry, milioni 15. Baada ya siku mbili akawa amemaliza. Kwa hiyo tumegundua pia kwamba inawezekana huko nyuma tuliona kwamba tutawafata na wengine watu, lakini sasa hivi unapoongea nao ukaengage nao, mtu anakuambia, mwingine anakuambia kwamba mwezi nitalipa. Ikifika mwisho wa mwezi hajakulipa, ukimpigia ukamkumbusha, anasema da, safari bwana mambo yamebana. Kwa hiyo tumegundua pia hata ile unapompigia mtu anajisikia vibaya.
Kuwakumbusha kwa wale rafiki zako wa Kariakoo. Sasa kwa watu wengine ambao tunafahamu wanafanya biashara hawajaanza kurejesha mkopo,
Yes.
mbali na kuwashauri warejeshe, unaweza kwenda kuwachongea, naweza kusema kwamba bwana jamaa ana kipato kikubwa na biashara kubwa, lakini halipi deni lake.
Kwa kuongezea hapo kwa Salim, mlikuwa na ile kampeni yenu ya fichua kwamba mtu aje alete.
Fichua.
Mimi ilinitisha japo nalipa mkopo, lakini niliona kama inatisha.
Ndio. Ndio.
Nimeona umeelezea approach nzuri ya kwamba tunampigia simu tunamueleza, lakini ile fichua ni kama anavyosema Salim, kama kunisemelea hivi.
Sasa fichua tuna kampeni nyingi tumefanya. Tulifanya Wasugu, tukaja na Sifurisha, yani ile mtu unaamua bwana mimi nimalize tu niachane na loan.
Ngoja nimalize ile.
Fichua ndo ili trend.
Sasa fichua imetrend kwa sababu tuna ni kama unawachonganisha. Huyu anaweza akawa hapa anakatwa alafu anamjua mwenzake.
Ndio maana nikasema kuchongea.
Anakuambia bwana kuna watu wakatwe. Lakini pia ni kampeni ya kizalendo tu kwamba kuna Watanzania wana ndugu zao wanapenda kupata mikopo. Anajua mtu fulani alikopa, kwa nini mimi mtoto wangu asiende? Kwa sababu mkate wetu ni mdogo, kwa hiyo tunaishia, kwa nini tusi? Kwa hiyo unajikuta ile watu wanapiga na imeleta matokeo. Nimekuwa najaribu kuangalia kwa miezi miwili tu tangu imezinduliwa. Watu 476 wamefichuliwa wanaodaiwa shilingi bilioni 4. Na wengi wao sasa utashangaa wapo kwenye ajira.
Sawa.
Kwa hapo kosa linakuwa lao au la mwajiriwa?
Kosa ni la kwako, kwa sababu sheria ya bodi ya mikopo inasema unapoajiriwa kama ulinufaika unatakiwa kwenda kwa mwajiri kumwambia kwamba, lakini at the same time na mwajiri naye ana wajibu wake kwamba anapoajiri watu wenye degree na diploma anatakiwa awasilishe orodha bodi ya mikopo, nimeajiri hawa watu, ninaomba mnithibitishie.
Natakiwa kuuliza.
Sasa nafikiri pia kuna kitu alikiongea Salim kwamba inawezekana pia na issue ya kuendelea kutoa elimu, kuhamasisha. Kwa hiyo unajikuta sehemu zote mbili, kwa sababu sheria inasema wewe unatakiwa kumtaarifu mwajiri kwamba ulikopa. Sasa na wengi hiyo kitu inawapa changamoto.
Hiyo yeah, nzito.
Kama recent, kama jana nilikuwa na mtu ananiambia bwana, mimi bwana ndo nimemaliza chuo, hata sijaenjoy kabisa ajira yangu tu. Yani kilichotokea wenzake wamemfichua. Ameajiriwa nafikiri ana miezi kama 4. Ananisema bwana, sasa nyie kwanza ana ile notion ya zamani kwamba sheria ilikuwa inampa grace period miaka 2. Ukimaliza unakaa miaka 2. Kumbe ile sheria walikuwa wameiweka kwa sababu kulikuwa na tozo kwamba ile ndani ya miaka 2 tusije tukaanza kumwadhibu mtu kumpa tozo na hivyo vitu vingine.
Madeni haya.
Baada ya hapo walipoondoa tozo ni immediately tu unapopata kazi unaanza kulipa.
Unaanza kulipa.
Sasa yeye alikuja na mkataba aliosaini wa kupewa mkopo, ananiambia bwana, sasa hata sijafurahia hata elimu yangu. Kwa hiyo umeona? Kwa hiyo ni kitu kingine pia ambacho nakiona ni issue ya kuendelea kutoa elimu, kuhamasisha na watu kuwaelewa, lakini pia kuweka willingness ya watu kuji.
Muhimu sana nafikiri. Kwa hiyo kwa watu ambao pengine wamebadili majina au wamekwenda nje ya nchi, hao mnafanyaje nao?
Okay. Kwa watu ambao wamebadili majina, mara nyingi sisi tunamtambua mtu kwa kutumia index namba yake ya form 4. Hilo la kwanza. Kwa hiyo tuna mifumo yetu na baraza la mitihani inasomana. Recently kwa watu wanaokwenda nje, tupo kwenye majadiliano na idara ya uhamiaji kuona namna ambavyo tunaweza tukashirikiana kwenye mifumo kuwabaini punde wanapotaka kutoka nje ya nchi au anaporudi anataka kuondoka, kubaini, ili sasa wale wanaotaka kutoka waweke utaratibu mzuri sasa kusema bwana, mimi nadaiwa na bodi ya mikopo, kweli natambua hili deni, atuambie atalipaje. Kwa mfano wenzetu wa Kenya Wao wanawabana airport kwamba wewe unatoka nje ya nchi unadaiwa. Hem, tuambie hili deni utarejeshaje?
Mm.
Na sisi sasa tumeona twende huko kwa sababu watu wanaondoka na mikopo alafu wengine wanabaki huko huko nje bila kurudi.
Mm. Kweli kabisa.
Na ukishatoka ukiangalia inawezekana sisi hatuna sera ya kudai pesa nje ya nchi. Kwa hiyo sasa tujaribu kuona namna ambavyo tunafanya. Kwa hiyo huko ndo tunakoelekea. Kwa hiyo tupo kwenye mjadala na tunashukuru serikali inahimiza taasisi za serikali mifumo yake isomane. Kwa hiyo tunaamini kupitia pale vitu vingi vitatusaidia.
Aha. Eric, hizi taasisi za kimkakati ambazo mmeingia nazo ubia jana, mnapanga kufanya nazo kazi kwa staili gani?
Yes. Aha, okay. Kwa NIDA tumelenga zaidi kwenye kutumia vitambulisho. Na kwa sasa hivi kuanzia mwaka juzi tunaelekeza kila anapoomba mkopo akiwa hajafikisha miaka 18, akiingia mwaka wa pili tunaamini amefikisha 18, lazima atafute namba ya NIDA. Wale wa zamani tutakachokifanya kwa wale ambao wale mliowasema kwenye sasa wewe unarejesha unasema kwa wale wenye bilioni 600 wale si majina tunao, tutafanya information search kutokea NIDA, tutapata taarifa zao kwa sababu kule kuna taarifa zao za simu, yuko wapi.
Akina sisi yani.
Kuna mmoja juzi alikuwa ananichekesha, anasema yeye aliombea akiwa Kigoma, Uvinza. Amemaliza kazi, tangu alipomaliza chuo hajawahi kurudi. Kwa hiyo ni kama alizamia Mtwara. Sasa amekuja kufichuliwa na watu wa Mtwara. Sawa. Na mwingine alikuwa Muhimbili, yeye alibadilisha jina akasema Kikeke. Sasa alishangaa na anasema kweli alikuwa ameintend kabisa kwamba mimi nikimaliza nitabadilisha jina.
Ili nisipatikane.
Nisilije
Nisireje.
Msilipe.
sirejeshe. Ameshangaa amepelekewa mkopo na alikuwa anashangaa imekuwaje. Kwa hiyo tunajaribu kutumia njia zote. Kwa hiyo NIDA tumelenga hapa kwamba kupitia NIDA information, taarifa zao zimeshiba kidogo. Anasema umetokea mtaa gani, baba ni nani, jirani wapi. Kwa hiyo tukitokea pale tunaamini tutakwenda mpaka huko kijijini. Tuna kaslogan ketu na mkuu wangu wa idara tunakatumia kwamba popote ulipo tu ni swala la muda.
Na nadhani yani ni vizuri kuelewesha kwamba wanavyorejesha mkopo wanasaidia vijana wengine kwenda shule, sio?
Yes, ni kweli kabisa.
Mm.
Ni kweli kwa sababu sheria inasema ni revolving fund.
Mm.
Na tulitegemea wakirudisha ndio hizo hizo zizunguke kuwasaidia Watanzania wengine.
Mm.
Na ukiangalia kweli kwa sasa hivi vijana wengi wana kiu ya elimu na ni wengi wanaenda elimu ya juu. Kwa hiyo uhitaji unakuwa mkubwa. Kwa hiyo hawa wakirejesha wengi watapata, tutazalisha tu Watanzania wengi wenye elimu na wao watajiajiri. Unajua kitu kikubwa ambacho nakiona, tuendelee kutoa tu sana elimu kuhusu maana ya kujiajiri. Wengi wanafikiria ili urejeshe ukatwe. Lakini kuna mmoja pia niwape mfano, nilikutana naye Geita. Alikuwa yeye anafanya biashara ya hata siku moja anauza tu, alibatika akawa anauza milioni, lakini tunamdai milioni 5. Unajua nilimfuata pale, bahati nzuri mimi nimesoma mining kidogo
Alikuwa ni biashara ya madini.
ya madini kama milioni 50 hivi. Namwambia sasa kwa nini usirejeshe? Ndo akasema unajua serikali mimi haijanipa ajira. Na ajira sasa nikamwambiaje, ina maana hiyo elimu uliyopata ni serikali, kwa sababu amekusomesha serikali madini kwa pesa za mkopo, ndio hiyo hiyo elimu yako umeenda kutumia kufanya biashara. Kwa hiyo ukitambua hilo tu, wewe unaona serikali imekupa ajira kwa utaratibu, si kwa kukaa ofisini kama wengine. Kwa hiyo kama anachokisema Salim Kikeke, nafikiri tuna haja pia sana ya kutoa elimu kuhusu ajira ni nini, na umuhimu wa wao kuendelea kurejesha ili kuwasaidia Watanzania wengine.
No?
Kabisa kabisa, elimu, elimu, elimu muhimu sana.
Elimu itoke, kwa sababu unajua watu wengi, kila mtu unayemuuliza atakwambia mimi serikali haijanipa ajira, sijaajiriwa, kwa nini nilipe mkopo? Kwa hiyo tatizo bado lipo hapo. Kwa hiyo elimu inavyoendelea kutolewa, mtu anafahamu kwamba hata kidogo nilichokipata naweza nikaanza kurejesha.
Nafikiri kama mna majina ya watu wanaodaiwa bilioni 600, nyinyi, sisi kwa sababu tunafanya biashara, nyinyi tuambieni mtatupa shilingi ngapi, sisi tuyataje majina yao watu.
Sasa unajua Kikeke, kuna na ile sheria. Unajua ile hata ile sheria ya taarifa binafsi nayo kidogo nayo inabidi twende kwa inatubana
Inatubana kabisa.
Na ubaya zaidi
Na watu waliuliza sana hilo kwenye kampeni ya Fichua kwamba upeleke mtu ananifichua, si anapeleka taarifa zangu binafsi na si anavunja sheria.
Anazitoa wapi?
Lakini kwa mwajiri, kwa wale ambao wako kwenye ajira wale hawajavunja kwa sababu
Kwenye ajira sawa, lakini ile kampeni yenu ilikuwa unamjua mtu mwenye mkopo, tuletee jina lake, tuletee taarifa zake.
na hiyo ilikuja kwa sababu Kuna watu walikuwa kwenye maofisi wanalalamika kwamba mimi nakatwa, lakini hawana namna ya anajua nikisema itaonekana mimi nimemsema. Ndio maana tukaja na hiyo. Yeye anakuambia bwana, taasisi fulani kuna watu hawakatwi.
Sasa mlijali vipi taarifa binafsi za watu?
Taarifa binafsi.
Kama mliruhusu watu wafichue.
Sasa sisi tunachokifanya tukishaambiwa kama hivyo, tunakwenda kwa mwajiri. Sisi tunaenda kumbana mwajiri kwamba sheria ya bodi ya mikopo section namba fulani inakutaka ukiwaajiri watu utuletee majina.
Kwa anakuambia pale yupo pale Crown.
Anasema kabisa. Na uzuri wa watu wanasema kabisa kwamba huyu mtu kaajiriwa sehemu fulani.
Nafikiri nadhani hiyo katika inapokuja kwenye taarifa rasmi inatumika kama wanaita tip, kutoa tip, sio kwamba umetoa taarifa
Tip. Yeah.
Aha.
Okay.
binafsi. Asante sana Bwana Eric. Deni likipungua uje kutuambia pia na
Likipungua.
Asante.
zikilipwa zote pia.
Asante. Tutafanya.
Ubaya kabisa ni kwamba mdaiwa afungwi.
Sasa hiyo ndo shida ya Watanzania.
Sasa tena umeona?
Vijana wengi wanatoa umeona wapo.
Unamdai, usiondoke bila kusaini kitu hapa.
Crown Media.
Asante sana.
Crown Media. Hapa ni nyumbani.